Si tunangoja nasema 1 2 3 start. Oh, ushaanza. Hello my cute and handsome people. Lila alisema nasalimia men. Hello my handsome men. Mmeshindaje? I hope mko poa. Pia mimi niko poa. Kama kawaida naitwa Nyar Chief. Leo niko na cute man. Ako cute and handsome.
Wanaume hukuanga cute.
Hapo mahali ya cute nayo imenipita.
Ah, wanaume hukuanga cute.
Eh, tuko na cute man.
Anza beautiful.
Handsome.
Oh, handsome. Tuko na handsome man.
Si cute, si beautiful. Hello.
Yeah, tuko na handsome man atajitambulisha.
Mnanidanganya, naitwa Mr. Kimbikimbi. Karibuni kwa show.
Hello guys, kama kawa, I'm your girl Valerie, na leo tumetembelewa na mgeni ambaye it's happened in my brother, na tumebarikiwa sana na kuambia.
Yeah.
That's why hii sauti yangu. Angalia tu mali imetoka. Si ni wenye wa hatunyamazi. Karibu sana Kimbikimbi kwenye show.
Asante.
Yeah.
Mhm.
Na tunawapenda sana na msisahau Hera Podcast.
Well, like, yeah.
Subscribe, comment, like. Hiyo ndio support tunataka kutoka kwenu na Mungu awabariki sana.
So Kimbikimbi, wiki yako imekuwaje?
Wiki yangu imekuwa mzito sana na mambo ni mingi sana juu unajua saa hii watu kama familia, vijana wenye wanatafuta mabibi, tuko na mambo mingi. Unaona?
Kwani kutafuta bibi ni kazi?
Madamu wewe hujawahi pigwa heartbreak bwana.
Alipigwa mpaka kachomeka.
Mimi nimewahi pigwa heartbreak.
Hey.
Yaani unaona jua inawaka. Umekaa tu kwa jua hivi. Yaani inakuchoma na yaani ufeel bwana.
By the way,
Nyasaye chiel, mimi nilisingorati nimewacha mambo ya mapenzi. Lakini kuna urembo ka urembo fulani kwa wasichana wetu wa Wajaluo.
hebu nikuulize Kimbikimbi.
Hata ukiamua unawacha.
Ehe.
Gini mito bwana.
Hebu Kimbikimbi nikuulize, mwanaume akiheartbreakiwa yeye ulia?
Wacha mwanaume kuheartbreakiwa.
Ama mnafanya nini?
Mwanaume kwanza tuanzie hapo. Mwanaume una heartbreakiwa aje?
By the way.
Mwanaume una heartbreakiwa aje?
Unajua kuna mapenzi, wewe unapenda mtu. Yaani unajua wakati unapenda mtu huwa unajiachilia.
Yeah.
Mapenzi inakufanyanga unakuwa kama mtoto mdogo. Unanipata? Ujielewi. Yaani ukipenda msichana vizuri unamuona kama mama yako, imagine. Hey, ukipenda msichana vizuri unamuona huyo ndio mwanzo wako tena huyo ndio mwisho yako.
Hey. Sasa ulipenda msichana mmoja?
Ukipenda msichana vizuri.
Mbona naona ni scam? Wanaume wao wapendangi.
Ni scam. Ulipenda msichana mmoja?
Nilipenda msichana mmoja.
Ulikuwa na msichana mmoja kwa maisha yako?
Unajua mimi sijui kuhanya. Mimi huyo msichana ndio ame break my virginity.
Hey.
Eh, sawa.
Yeye ndiye ameniintroduce kwa hii maneno ya dunia.
Ah,
Mimi nilikuwa naabudu Mungu niende nikuwe nini? Father, nikuwe pope,
Father,
hiyo naye ni chocha.
nituokoe dunia. Huyo msichana alikuwa nani?
Huyo msichana alifanya nini?
Very virgin. Akani break. Tena akani heartbreak.
Oh, pole.
Niliumia aje?
Alikuwa heartbreak. Nini ilifanyika?
Nime lose my sanity.
Nini ilifanyika?
Tena akanifanyia monetization. Mimi
Eh, ah, ah.
Alilose sanity akafanyiwa monetization. Huyo dem alifanya nini?
Tupe tu clue.
Unajua inafika wakati unapenda dem na ukipenda dem, mimi nilikuwa nafanya mjengo.
Yeah.
Oh.
I happen to be a plumber, but kama sikuwa nimejua kazi vizuri, nilikuwa nafanya kazi ya kupandisha mawe kwa block unapeleka juu, unaona?
Yeah.
Fifth floor. Sasa unajua tuliharibiana mpaka tukakuja tukaishi kwa nyumba moja. So wakati tulikuwa tumeishi kwa nyumba moja, ndugu yangu, watu wa mjengo wanapitia vitu mingi sana.
Yeah.
Unajua mimi huyu msichana wangu, mi nilikuwa na provide kila siku, kila kitu. But kulingana na hii mjengo yenye unaenda kila siku, unapanda ghorofa ya 8, ghorofa ya 10 na mawe, simiti unapandisha, hauwezi kuwa perfect kila mahali. Mnajua unasema nini?
Kumaanisha haukuwa perfect. Kwa hiyo kitu tunajua.
Pale siku hiyo sikukuwa perfect sababu
Oh, juu ya kuchoka nini?
Juu ya kuchoka.
unaona hii kiuno ya binadamu, hii kiuno ya binadamu ndio kila kitu.
Eh.
Unaona? Ulikuwa unafika unaoga mpaka asubuhi.
Ushalala.
Sasa ilibidi huyu msichana pia atumie njia ya mkato. Akaanza kukulwa na mtu wa duka hapo kando.
Oh.
Yeah.
Unaona?
But ulitaka Nini?
Na pia si pia ulikuwa unajua hiyo shida, lakini si unge
Ah, weekend si nilikuwa weekend kutoka Saturday sikuwa naenda kazi.
Munge talk about it.
Nilikuwa najaribu kama binadamu. Ndio maana
Oh.
but alifanya
naambia wanaume saa hii, kama mnanisikiza ndugu zangu, tafadhali usiwahi taka kuridhisha msichana kwa kitanda.
Hmm?
Wachana nayo.
Ha?
Usitaka kuridhisha mwanamke. Wachana, hautaweza. Ilishinda mababu zetu. Wewe ni nani? Hao venye unawaona hivi, hao wanataka wajiridhishe. Kitambo ya ajiridhishe, wewe umeisha.
Na hiyo venye unaongea ndio maana mnatuua.
Ati yeye.
By the way.
Juu ina happen wasichana wanauliwa sana. So hatujui shida inakuanga wapi na men. Inakuanga ni heartbreaking.
Unajua kuna heartbreak, unajua kuna heartbreak. Kwa mfano wewe sasa ama wewe, mtu amekusomesha shule, mtu ameuza mpaka shamba, mtu amespend, ameinvest kwako akiwa na ile future, kuna mali mnaenda,
Mm, mm,
Yeah.
mm.
alafu all of a sudden change of plan.
Ndio.
Uliniambia ukifanya hizo vitu uliniambia?
But
No, ukianza kufanya hizo vitu uliniambia?
kwa mfano kwa mfano kwenyu watu hawajajiweza
Mhm.
Mm.
na huyu jamaa anaona uko na future poa, so mnapendana. Madam, sijui kama wewe umewahi penda mtu, sijui unaongea ni kama hauna.
No, ndio na
Wewe uko na roho ya kupenda mtu kweli? Roho tu ya kupenda mtu, kuchukua roho yako patia kimbikimbi, kimbikimbi, chukua tembea nayo.
si niko nayo.
Tuongee kitu yenye si ya kujidanganya, tuongee fact.
Mhm.
Unaona, mtu akusomeshe, mtu ajenge mama yako, mtu asomeshe ndugu zako, akiwa na hope siku moja huyu atakuja kukuwa bibi yangu, alafu wewe utokelezee upotee na kothogoyo pesa. Mtu kama kothogoyo pesa, mmepotea na kothogoyo pesa, kuna kesi. Alafu upate kothogoyo pesa pia ni bomsa. Mkutane na yeye kothogoyo pesa, kwanza amekupiga mpaka amekuonya nisikupate karibu na bibi yangu.
Ai, surely.
Woi.
Unasikia hiyo kitu? Nataka muelewe hiyo kitu. Alafu ukutane na huyo msichana peke yake kama ameenda mtoni, kanyonga, ama unachukua sindano ya punda unamdunga nayo kwa simu.
We. Lakini hiyo si mi naona hiyo si reason ya kuua mtu.
Hey, ya kuua mtu.
What, just move on.
But Val, Val,
Hakuwa wako. Hakukuwa wako.
Bali kuna vitu zingine ni ngumu kumove on.
Val,
But yeah, umemuua, umegain nini?
Bali bali unajua wewe unaongea ni kama wewe hujaishi kwa hii dunia. Unatoka kwa planet ingine umeanguka tu hapa.
As in, nimeishi kwa dunia lakini utagain nini after kuua?
Bwana, hii conversation leo ni ngumu.
but Val,
Unajua nimekaa na sister yangu hapa, imagine. Otekta. Hey.
Lakini kitu yenye iko ni yes, it's okay, lakini mi naona kuua mtu si kitu poa because hata Biblia inatuambia aje, mwenye na take, hakuna mtu ako na haki ya kutake life ya msee. Wachia tu God.
but Val, unaona?
Mpaka siku gani tukiwachia God? Wakati yeye alikuwa anakula pesa yangu, God hakuwa anaona.
But Val,
Lakini hakukuwekea agano umpe.
Si hiyo tuliachia God hiyo wakati.
Aya, I don't look at
but ndio nakwambia Val, unajua kila mtu ako na different way ya kuexpress hasira
Una
Yeah, true.
yake. Unajua nikimwacha aishi, na siku hizi tuko na social media, saa zingine naweza post, inaweza kukuhurt. So a good way ya kudeal na hiyo kitu, malizane naye, unamuua, unasahau and then you move on.
Alafu utagain.
Ah,
Before you move on, you just clear anything.
dawa sio kumove on au kumuua. Dawa ni wewe mwanaume ama mwanamke unaangalia ni wapi hiyo mvua ilianza kuwanyeshea nayo.
Yeah, true.
Unaona?
Mm.
You can provide everything. Mi nilikuwa na provide kila kitu, lakini sikuwa sawa ile upande ingine. Unaona? So niliachwa. Chenye nilifanya, nilimourn one month.
Ukaachika.
Eh.
Nikajaribu kumeza sumu, by the way. Ningekuwa saa hii siyuko kwa hii dunia.
Oh, sorry.
We, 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 we.
Nilihara. Niliendesha, nikachukua kamba, ikakatika. Nikajaribu mpaka kujidunga roho. This is fact, ni ukweli ya Mungu.
Ukufe juu ya mtu
Ewe bwana bwana, hujawahi fika mwisho.
na ugali venye ni tamu.
Hauja ya. Hiyo siku ugali ilikuwa inaonja kama pilipili.
Mwarobaini.
Ni mbaya. Bwana, mimi nakwambia ukweli.
By the way, mapenzi.
Mimi nakwambia ukweli. Na mtu mwenye akona huyo msichana amemficha tu kwa nyumba, akuna nguvu, akona pesa.
Aki.
Ametuma vijana wamenichapa.
Ndio sasa unakaa tu mahali unaangalianga tu hivi msichana. Nasema heri nikufe nimuue hata mimi nikufe. Unaona? But before ufike kwa hiyo conclusion, there must be a solution.
Yeah.
Mimi nilihama hiyo area. Nikatupa simu na kila kitu. Nikaanza maisha mpya.
We.
Saa hii ananiona. Saa hii nimebadilisha jina. Wengine wananiita Katumbo, wengine wananiita Kanono, wengine wananiita Uyuko, wengine wananiita Kimbikimbi. Wenye wananijua sana wananiita Kevo. Unaona?
Hey.
We. Si,
So generation ya sahi naona like hakuna mali marriage inapeleka, as in marriage is not that serious. Kuna clip ingine hapa niliona unapata msichana alioleka sasa kuenda kuchora tattoo akarudi kama amechora tattoo ya Ruto. Bwanake akamwambia hawezi chora tattoo ya Ruto na wanaendelea na that marriage. Marriage ika break hapo. Sasa I'm asking, kwani hii generation ya sahi inamaanisha marriage iko na a period of time ya kutake place?
but why kuchora tattoo ya image ya mtu and you are married?
Si, it's just a image. Image ina interfere na marriage yetu?
Image aje? Mbona yeye hakujichora? Mbona angechora hata mamake?
But mimi chenye naamini saa hii wasichana wenye wamechora matattoo sio wasichana wa kudumu kwa ndoa.
We.
Wewe unaweza enda wapi uchore picha ya mtu ukuje naye umeichora kwa kifua?
Ah, mbona utumie
By the way, it doesn't make sense.
Mali nikikushika hivi naona picha ya mtu.
Hiyo na it make sense.
So shida ni mimi ama ni picha?
Na hii uchumi, hii uchumi.
Shida ni wewe ndio ulimake decision.
Umechora picha ya Ruto kwa kifua. Na hii uchumi.
Imagine na unatuchorea.
Nikifunua kifua yako hivi naona Ruto.
But kitu ingine
Akiniangalia hivi.
labda hata ajui huyo Ruto. Mnaamini unamaanisha Ruto president ama Ruto?
Ruto president.
Maybe yeye ni mfuasi wa Ruto, so lakini bado tu hai make sense kumchora.
Okay, mbona marriage iishe juu nimechora image ya mtu?
Juu umechora mtu mwingine na ni a man.
Sura ndi inashtua ama ni jina ya huyo mtu?
Chenye inafanyika hapa, huyu jamaa alikuwa tuna ma issues.
Yawa. Ah,
Unajua hauwezi wacha mtu juu ya tattoo.
surely.
Hiyo inamaanisha nini? Hata mtu akona issue.
Eh.
Lakini hakumwacha juu ya tattoo, alimwacha juu amechora mwanaume mwingine.
But mbona uniache?
Na si ndio tattoo.
Na
Mwanaume mwingine alichorwa na sabuni ama mafuta.
Ah, sikia, angechora tattoo achore kalove hivi ama kaflower, hiyo ndoa angetoka, angeachwa. But me to my view ni in that fact amechora another man and you are married. Hao wanaume wako na wivu, that's why unauliwa.
Nikuulize, ushaiwachwa ama wewe ndio umewahi wachana?
Mimi sijajua.
Umewahi wachana? Bali umewahi wachwa ama umewahi wachana?
Mi nimeachwa.
Ndio hiyo. Nataka ufeel.
Lakini mi nakwanga na stress only 2 hours.
Hiyo
Na nakuwa stress na nikikula.
Yeah.
Siwezi pea mtu akuwe hero. Mbona akuwe hero?
Mimi mpaka saa hii mimi sina roho hapa. Roho yangu imerudi kwa mgongo.
Yeah.
Eh, yawa. Eh, ah.
Hata msichana mwenye nakatia hapo mwenye ananiangalia, hauwezi nipea heartbreak, lakini mimi nitakupea.
Hey!
Eh,
Hey.
Hauwezi nipea stress.
So ladies, be ready.
lakini si juzi niliona mwingine umepost mpaka nikasema huyu ndio shemeji.
Mimi nikufe. Mimi nikufe.
Amefind love.
Mpaka hatupumui. Yawa.
Wacha niwaambie, hiyo sio love bana, hiyo ni lust bana.
Amefind love.
Hiyo ni tamaa ya
Eh, eh, sawa.
Aki atasikia wala.
mwili bana. Na akisikia,
Aki atasikia na heartbreak.
Sasa unadhani hata mimi na feel aje na mimi sio msichana?
wacha nikwambie dada yangu, leo nikwambie leo. Mimi mama yangu alinizaliwa kama sina chochote na alinizaa peke yangu. Mapenzi mzuri mwenye nilikuwa naamini alikuwa ni mama na aliniacha. Nikaamini nyanya akaniacha. Nikaamini huyu demu akaniacha. Hakuna mapenzi.
Mapenzi iko venye tu ulipata kwa the wrong person.
Yeah, ulipata the wrong person.
Ulipata the wrong person.
Try.
Mapenzi iko.
Mnatetea mademu.
Ah, ah, si ati watu hawako different.
Ah, ah. What?
Wanaume si pia si hawako different.
Sasa si tume heartbreakiwa lakini bado tuna move on.
Si move on na yeye tena. Hata mimi in fact niko Facebook, niko na Facebook pages, niko na YouTube, niko na TikTok.
Si na yeye na mwingine.
Huwa namuona na like na block. Akilike na block. Akilike na block.
We, enye hiyo ni mbaya.
Nikiona ana block.
Sasa hiyo si inamaanisha uko mature, mbona unamblock?
Niko mature, sitaki stress tena.
Hataki akimwona na
Nikikumbuka mali chenye alinifanyia. Na saa hii, wacha nikuulize kitu. Mko mabeste.
Umeleta huyu introduce kwa chali yako. Umemwambia huyu ndio mtu wangu. Alafu huyu achukue namba kwa simu yako.
We.
Waanze kuchat na mtu wako.
We.
Siku moja ukienda as usual kuenda kuangalia game yako venye iko, unampata akiwa uchi kwako.
Eh.
Utaua uui.
Val, I swear.
Hiyo naye unaua.
Utaua uui.
Hiyo naye unaua.
Hey.
Hiyo naye
Yeah.
Hey.
unaua. Hiyo naye. Hiyo naye.
Hey.
Mimi hiyo nakuacha na nakungoja hapo chini. Unatoka tu na manila kwa kichwa. Kuna mambo mengine. Hakuna mambo mengine.
Lakini watu hawananga conscience.
Hey. Hey, akiwalai watu wengine. Uwi.
Gunia ukufe kama unioni.
Hey, Val, mimi naye nikikupata. Hey.
Utaniua.
Asiponishika vizuri, wale tunamalizana tu hapo.
Eh?
Kisu hapo hapo.
Na sasa mimi venye mlikuwa mnasema nimewacha huyu niko na roho mbaya sitaki kuangalia picha zake.
Hey.
Wewe iniumi.
Inakuuma. But kitu yenye tunasema hebu tu nini tuongelee huyu kama huyu demu mwenye ameuliwa, si hata huyu Alice peke yake. Mademu wamekwanga wakiuliwa, alafu unapata social media, wasichana waache kukula pesa za watu, sijui nini nini sijui, na yet hatujui the reason because dem amekufa, hawezi jieleza, hawezi jiexplain.
Hata sasa wanaongea vibaya sana.
Sasa tu being ulionekana na kimbikimbi ukakufa, amekuwa na labda hata yuko hapo.
So Kimbikimbi ndiye ameniua.
Labda hata yuko hapo. Ni nini inaweza fanywa? Ni nini inaweza fanywa ndio at least wanaume waache kutuua? Wanatuua, wanatumaliza. Alafu wanaua tu the brilliant ones.
Kimbikimbi ako hapa jibu. Ni nini mnataka tuwafanyie?
Kimbikimbi, hebu tujibu kwa your view, mbona mnatuua sana?
Unajua mtu mwenye anaua msichana ni psychopath.
Oh yeah.
Ni mtu hana akili timamu, sababu kama mimi naogopa hata kuchinja kuku. Mbuzi sijawahi chinja. Kuku nilichinja kitambo na nilikuwa napenda hiyo kuku yangu hata sikukula. Nililia.
Hey.
Na kwa Kijaluo ukichinja kitu na ulie haufai kukula.
Hufai kukula.
Unaona? Sasa mtu mwenye anakuja, unajua binadamu ni spiritual being. Then binadamu ni very delicate. Ukiua ng'ombe haitakuhaunt. Punda haitakuhaunt.
Yeah.
Binadamu anakuhaunt milele. Unaona? Sasa uchukue tu nini, unachinja binadamu ama unaua binadamu, sio mzuri. Unajua wasichana wetu pia, wakati mnakula pesa ya mtu, kuweni na huruma. Ikibaki class uchinjwe.
Huruma zin.
Unaona?
Hiyo huruma aje?
Ukule kidogo ama.
Sasa wewe unajua Kimbikimbi anauza miwa na mkokoteni. Na Kimbikimbi anang'ang'ana na kulipia rent hata kama ni 5,000. Kimbikimbi anang'ang'ana anakufanyia shopping na hiyo miwa. Kimbikimbi anang'ang'ana hata sherehe anakupeleka hata kama mnakunywa tu chrome. Alafu huyu Kimbikimbi unamwacha unaenda na manjemo wa bodaboda. Unaona? Mama mnaenda na jamaa amekuja ni lawyer. Lawyer anakunywa na bomsa wanapiga Kimbikimbi mpaka na wanamwaga livelihood yake ya miwa. Utarajie mimi nikutane na wewe kisu ya miwa siko.
But bado still kuwa mtu bado si poa.
But kuua sio suluhisho.
Don't kill someone. Yeah.
Suluhisho mkae chini muongee kama anaweza kukurudishia pesa yako.
Sasa toe wapi?
Pesa sasa nitatoa wapi?
Na ulisha
Sasa uko na manager ya kupatia pesa yangu nirudishie.
Sasa ni pesa ngapi? Labda hata mmedate for 8 years. Hizo ni pesa ngapi?
Unajua kwa relationship mwenye huwa ana spend vitu mingi sana ni mwanaume.
Juu ni responsibility.
Si mwanaume lazima take
But inafaa hivyo.
Wachana na responsibility, hata mahali pa ku make love.
responsibility.
Mwenye ana spend vitu mingi sana ni mwanaume. Mwanamke anakuanga tu receiver. Unaona? Hata kwa ibada ya kanisa wenye wanaambiwanga receive, wanaume wanasema receive, wamama tume receive mpaka kwa kanisa. Obvious ladies wanakuanga tu receivers.
Receivers, yeah.
Unaona? Na umedate 8 years. Huyu dem amereceive damu yako mpaka hiyo 8 years. Si ni ukweli? Amekuwa akireceive.
Na siwe pia umereceive nini zake?
Mimi napata nini kwa dem?
Si hiyo utamu.
Ndio maana naambia watu hii maneno ya mapenzi usiweke kwa roho, utakufa vibaya.
Lakini mapenzi pia lazima ikue.
Mimi sitaki mapenzi.
Mapenzi utataka tu.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Kwani utaoa aje?
Mimi wacha nikuwe politician. Na kama itakuwa mingi sana nifungue kanisa.
By the kwa hiyo politician umetaja, uko kwa one term ama uko kwa two term?
Mi niko Mkenya.
Eh, sawa basi.
Mi niko Mkenya.
Kwani wenye wako two term si wa Kenya ama wenye wako one term si wa Kenya?
Mimi bado sija make decision.
Yeah, jamaa.
Tangu Raila kufe, baba aende, siasa imekuwa ngumu, imekuwa na changamoto mingi, tunawindwa kila saa, so heri nikuwe tu sina tamu.
By the way.
So before tumalize show, kuna swali lingine hapa tulikuwa tuna discuss, but ilikuwa nataka mwanaume akuwe kwa show.
Oh.
Boy child anafaa kuwe na boxers ngapi?
Na wanakuanga nayo. Tuanze na hapo.
Tuanze na
Kama mimi ukweli ya Mungu, mimi niko na boxers, lakini girlfriend yangu ndiye ananinunulianga. Sasa si, unajua boy child hana nafasi ya kusimama ati anaenda kupima boxer hivi.
Oh.
Ni ngumu.
Kwani inapimwanga hivi?
Kwani hujui kiuno yako vile inatoshana?
Si unaenda unani zimepakiwa vizuri.
Mimi in fact kwa girlfriend yangu, congratulations.
Ah, amefind love
Umekuwa
Amefind love na alisema hana
unakumbuka?
sijaifind.
Hey.
mapenzi.
Hii na dedicate kwake. Hii namdedicatea.
Oh.
Eh.
Unaona? Asante sana juu boxer zangu yeye ndiye anajua navaa aje. Vest yangu najua anavaa aje. Unaona? So wherever you are, though ni wengi, lakini anajijua.
Ah? Sasa anajijua aje na ni wengi? Aki wanaume ni polygamous by nature.
Sitaki msichana ya mtu afurahie mahali. Ati kichwa inafura.
Lakini sasa
Unampatia na unampatia onyo.
We
me I thank God you are my brother because mi ningesikia hivyo na kuacha tu hapo hapo.
nakuacha tu immediately.
Bwana, mtu akikuacha Adam, Hawa, Eve aliwacha Adam akaenda kaginene snake. Si mlisoma? Sio kuachwa, si mara ya kwanza. Tunawachwanga ni venye unajua nini? Sahii chenye inaweza zuia hii vifo ya wasichana kuuawa. Mara mingi hatu support mtu kuua msichana. Sababu imagine ni dada yako kama huyu sasa.
Yeah.
Gharama yote ni juu yangu. Huenda ako na mtoto. Mimi tu ndo nabaki na huyu mtoto. It is very painful. Ndugu zangu, hata kama umefika mwisho na mtu, wachana naye aende.
Yeah, true.
Mwache aende.
Kama ni toxic achana nayo.
Wachana naye aende. Si unajua wasichana wata revenge. Hapa Kenya inakuanga noma. Msichana anaua leo, inamaliza mwezi mmoja wasichana wame revenge, wameua mtu kwa lodging ama kwa BNB.
Lakini saa shida wanaua the innocent ones. Hiyo ndio my problem pia.
Sasa wewe umejuaje ni innocent na hujawahi kaa na yeye?
By the way, labda hata aliua mali alikuwa.
Kwa mfano, hapa mahali tuko, hapa tu, unisamee. Huyu msichana si ako innocent? Ukimwangalia kwa sura,
Very.
very innocent. Okay.
Ah, nangojea.
Nangoja hiyo part ingine.
Hata mimi nangoja alafu
Aha. Nangoja hiyo part. Aha.
Very innocent.
Aha.
Si ndio? Hajawahi kula fare.
Fare lazima tukule. Ah, ni kukula fare tu.
Haujawahi play mtu.
Ah, kuplay na sijawahi.
Na fare umewahi kula.
Avala shajibu hiyo, siwezi jibu tena.
Kukula lazima fare tukule.
Sasa innocence iko wapi hapa? Wote ni wakora.
Na kwani vibaya kukula fare?
Kwani vibaya kukula fare?
Fare ni mbaya kukula.
Fare si mbaya kukula, lazima tukule
Fare.
Bwana, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
fare.
Kuna hii vitu zenye watu wanakunywanga iongeze nguvu ya mwanaume.
Aha.
Alafu upate mwanaume amekunywa hiyo kitu na amekutumia fare.
Na si nisikuje.
Wewe unamwambia dakika 5, utapata kama amekufa.
Ah, ah, lakini mbona mwanaume akule hizo vitu?
Saa ingine wakati mnakula fare, mna consider ni unakula pesa ya nani?
Mhm.
Ukule fare mtu anatoka Mathare. Unasikia je, uko na conscious sana ndani yako.
Kwani
Ukule fare mtu anatoka Kibera. Una feel aje wakati Kayole? Yaani una feel aje? Unakula fare mtu mwenye anachonga tu miwa. Yaani I want you to tell me your expression, yani experience ya kukula hiyo fare. Mnasikia aje wakati mnakula fare yetu by the way? Nyinyi ndio mmeniita so.
Eh, we.
lakini mi kitu nasema hakukuforce umtumie fare, si ulimpea tu fare.
Eh.
Alafu mbona mwanaume akule hizo ma blue pills? Tumia tu nguvu yako yenye dem asipokuja, we kuwa tu normal.
Eh. Kuwa tu normal.
Okay.
Mbona utumie hizo vitu?
Mbona by the way mbona ukunywe hizo ukule mkombero?
Unajua mimi kitu yenye naweza ambia wanaume wenzangu. Usiwahi taka kuridhisha msichana.
Yeah.
Hata kuua. Unaona wakati unang'ang'ana ufikie huyu msichana mahali anataka. Na wewe umekula githeri ama Uganda nini katakata, yeye amekula nyama kwao.
Na pia usiwahi ridhisha mwanaume pia.
Mtafika wapi? Nyinyi naye mmake sure mmeturidhisha.
Sasa tunakuridhisha na nini na ushasema nyinyi msiridhishwe?
Hiyo inaenda vice versa.
Na ni nini inafanya msichana anawacha bwana tajiri anaenda kwa maskini?
Usiwe
Wengine tu wanapendanga tu kuhanya.
Na
Wengine tu wanapenda tu kuhanya, but they always say ati huyo tajiri hajui kuperform.
Okay.
Sana tafuta, lakini hizo mi naonanga zingine ni kuongea tu because hakuna cha ukweli.
Yeah, hiyo ndio msemo. But zingine ni ukweli.
Kama si hujaonja mtu mwingine utajuaje bwanako hawezi? Kumaanisha ulitoka nje ukaanza kucompare.
Unajua wakati wasichana wana grow kwa kijiji, wakati huwa tuna grow, kuna ile kalongolongo. Sijui kama wenyewe mmecheza kalongolongo cha mama cha baba. Sio ndio inakuanga mahali ya kuonjana ya kwanza. Hiyo ndio kalongolongo.
Hapana, hiyo
Kwani wewe hujacheza
Ah, ya wapi?
haifikangi.
cha mama?
Hiyo haifikangi mahali.
Haujacheza cha mama?
Haifikangi mahali.
Hiyo bado hata haiwezi kukubreak virginity.
Oh, mnataka yenye nafika. Mnataka yenye nafika wapi?
Hiyo hata haiwezi break virginity.
Eh.
Hiyo hata haiwezi break virginity.
But mmecheza kalongolongo cha mama cha baba.
Eh.
Mama analala, baba analala. Mjacheza hizo vitu.
Si tumecheza?
Na kama mmecheza hizo vitu, mnauliza ati ifiki wapi?
As in, kitu tunajaribu kusema ni ile ya utoto, labda hata hamkufanya anything. Labda hata haikufanyika anything.
Ah, kimbikimbi ama kuna mali yenyu ilifika. Vile anahisi. Vile anainsist.
Mimi hata mimi simuoni vizuri. Jana mimi simuoni vizuri. Kumaanisha hao walikuwa wanafanya nini?
Juu unajaribu kunini naona tu ana insist hapo kuna mali yenyu ilifika.
Ni kama kuna mali yake ilifika. Lakini kitu yenye tu iko tu ni mtu kucheater is a cheater. Hakunanga reason mtu kucheat. Iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Ni decision yenye mtu amemake kuenda kucheat.
Amemake, yeah.
Kama huja make that decision, huwezi. Lakini saa zile uko na kimbikimbi alafu unaona ai, umeona kothogo pesa, kuna something unaanza ku na utaenda ujiite meeting hata
Kwa develop. Sako togo pesa ni handsome. Mnaongelea.
Kwa sababu pesa ni handsome, wewe ndio uoni.
Mnaongelea miti yenye imechongwa itawekwa kichwa.
Wewe ndio uoni, wewe ndio uoni.
Wewe, sasa yeye ataonaje mwanaume mwenzake ni handsome?
Utaonaje mwanaume mwenzako ni handsome?
Nitaona aje?
Hawezi ona obvious, but najaribu kusema ni hiyo kitu kama hujaonja nje hautajua kucompare.
Eh.
Lakini cheating hainanga reason.
Yeah.
Cheating inakuanga ni decision ya mtu kumake. Ati situation, ati nini, hakunanga situation. If you are a cheater, you are a cheater. Mi siwezi.
Na mimi tangu niowe.
Kwani ulioa?
Tangu kidogo, tangu nikuwe na huyu mpenzi wangu mmoja huyu, sijawahi cheza nje tena. Mimi sijui kucheat.
Na si umesema wako wengi?
Amesema
Hawako wengi. Kuna wa social media wenye tuna interact nao tu kwa social media.
Oh. Na kuna ile roho.
Oh.
Being tumeshakuwa kwa public domain.
Yeah.
Kuna wasichana tuna chat nao, tuna interact nao, tunaulizana. Si hata wewe nimewahi chat na wewe. Si wewe sio mtu wangu.
Yeah.
Thank you Jesus. So, but kuna yule mmoja mwenye ako kwa roho yangu saa hii.
Wa boxer.
Huyo mwenye ananunuaga.
Ama pa nianze kununulia wangu boxer pia mimi.
By the way, ndio usiachwe, si ndio?
Si ndio?
Na siku yenye atakuacha, box yako ndio utapata anatolea mwingine.
Lakini mi kitu yenye iko ni mimi naye hiyo, that's not my cup of tea.
Pole. Unajua mimi sijawahi cheat. Hiyo ya kwanza ilini heartbreak, nikakuja nikaheal.
Haujawahi cheat na wewe ni mkabila gani?
Si ni Mjaluo.
Luo by profession by nature.
Sasa kama ni brother yangu nauliza yeye ni kabila gani?
Yawa. Ama nikakuona kama wewe ni Muhindi.
Kitu yenye iko ni mimi rule number 1. Mimi siwezi invest kwa mwanaume mwenye hajanioa. Hiyo ni rule number. Na by the way, mbona invest kwa mwanaume? Tuanzie hapo. Juu mimi sioni kama ina make sense.
Jibu hii, wewe ndio msichana.
Mimi siwezi invest kwa mwanaume hajanioa. Naanza aje? Juu after all nikisha nini atapata mwingine waenda, I can't.
Unaanza aje? Hiyo nguvu unatoa wapi?
Hapa hakuna tuna discuss.
Kwanza wewe mwenye una invest, ubaya ni hata kwa roho yake hauko.
Hauko.
Hauko. Hati unaenda uoshe, ufue, ufanye nini? Na mwingine anakuja na nails zimefika huko na remote.
Hakuna kitu anafanya.
Yani men are just una compare.
Mpaka naletewa breakfast in bed.
But na sisi mbona tu invest kwa wasichana wenye tujaoa?
Lakini it's your responsibility.
Mbona tu invest kwenyu?
It's your responsibility. You are being a gentleman.
Sija kuoa.
Si lazima ukuwe tu gentleman.
Ah, kuna heri gentleman ikae.
Ndio utafanya mwingine afanye, ukiacha unaanza kulia mara oh heartbreak sijui nini nini.
Wacha nikuambie kitu. Sahii mahali tumefika sahii, watu wasikilie wokovu na imani ya Yesu Kristo.
Amen.
Kama mnasikia mwili imekuwa moto sana, kunywa maji, jiweke ndani ya fridge. Sahii unajua sahii kuna magonjwa mingi sana.
Yeah, true.
Unaona? Na wengi wetu sisi ndio mabreadwinner kwetu.
Yeah.
Unaona ukidepend kama wewe nyinyi ni wasichana, mkidepend kwa maisha ya wanaume,
Yeah.
hakuna kitu mtakuwa nayo in future. Juu sahii wewe nikikuuliza mwanaume mwenye unatafuta sahii, what is your type?
Kabisa, hiyo ni kweli.
Sinakuanga tu tall, dark and handsome.
Na wewe type yako?
Mimi naye hapo kwa tall dark and handsome, Mi lazima kwanza ukuwe God fearing, uogope Mungu.
Ai.
Next ukuwe tu, yani usha invest, ukuwe focused man, na lazima tu tusilale njaa.
Ah! Ai.
Tusilale njaa.
Hata kuwe mfupi round ni.
Lakini hao watu wafupi mnataka waende wapi?
Ah, nimeuliza swali.
Ameuliza tu.
But kitu yenye iko ni
That is compliment. Nimetoa compliment.
Yeah.
yeah, but kitu yenye inakuanga ni unajua love hainanga nini.
Nasikia mapenzi ni
Haina
Mi kuna dem
kipofu.
mwenyewe.
tulisomanga naye alikuwa anapenda tu tall dark and handsome. Saa hii aliolewa na mfupi tu, lakini anaishi vizuri, amewekwa life yenye iko huku.
Aliolewa na gunia ingine ndo sana hivi. Sasa kama umeoa bibi mrefu utakuwa na audacity gani ya kumoffend?
Yenye she's short.
Yeah.
Si lazima ishi poa.
Lakini hata the lady ni mshort tu kama mimi, lakini the husband pia ni mshort kiasi. Yaani amemshinda tu kiasi, but anaishi vizuri, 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 vizuri kabisa.
But in this generation kuna husband.
Kuna husband.
Unajua kuna watu walisha lose hope kwa mapenzi. Wakaenda kwa magoti tena kuomba Mungu. Mungu akawapatia second chance ya kupata mapenzi.
Yeah.
Wao wanashikilia.
Mbona hujapata hiyo second chance na umesema umeweka roho kwa mgongo?
Wacha nikwambie kitu dada yangu. Kama nyoka imewahi kukuuma ama umbwa imewahi kukuuma mahali, siwezi rudi tena niume.
Hiyo nayo ni kweli.
Unaona?
Lazima ukuwe careful.
Mtu kama mimi sahi, kuna vitu mingi niko nazo, majukumu. Sasa kupata hiyo time tu ya kufanya mapenzi na msichana ni ngumu. Heri niende kwa club, nikunywe pombe, nilewe, niende nilale. Sahii huwa na prefer pombe kuliko mwanamke. Nikisha kunywa pombe yangu kaginisi yangu mbili, usingizi inakuja, unaenda unalala. Watu wengi sahii wamevunjika roho hivi sababu ya mapenzi. Wasichana wengi pia wamevunjika roho sababu ya mapenzi. Sababu gani? Mapenzi ni kama mashua. Mapenzi inang'oa nanga.
Eh, me.
Na ikitoweka hairudi. Mtu mwenye ulikuwa na trust
We
Manze.
akikucheza leo hautamrudia tena. Na hata
kabisa.
Hautawahi trust tena.
ukirudi kwake hautamtrust.
Yeah.
Ni ukweli. Si hata wewe umewahi lose trust mahali.
Yeah.
Si ndio hiyo?
Yeah.
So mapenzi ni kama upepo. Wakati iko naye unaibreathe vizuri. Una breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. Siku yenye itatoka unakaa kama mtungi. Mapenzi lazima ugharamie. Mapenzi kupenda, unajua unapata msichana mwingine ametoka Kano, wewe unatoka Ugenya. Mnakuja mnatengeneza mapenzi, mnapendana.
Yeah.
Haujui ja Ugenya alikuwa anaua watu kwao. Haujui alikuwa ananyonga watu, anawekea watu matap tap kwao, unaona? So mmeshikana majangili wawili. Lazima muheshimiane. Ama nimesema vibaya?
Enyewe mambo na mapenzi.
Tumesikia advisor wa mapenzi, yeye ndiye anafuatana na Bi Msafwari wa Citizen.
Saa hii venye unaniona hii, nimesomea doctorate, mimi ni Dr. Love.
Oh my.
Dr. Love, oh, Dr. Love.
Naitwa Dr.
Kuna dawa natafuta, tukimaliza show na kutafuta.
Kimbikimbi. Hiyo nakupea.
Okay. As we end the show, kila mtu word yake ya mwisho. Valerie.
Mi kitu yenye naweza sema, my parting shot is mtu tu kuwa tu wewe. Kuwa tu wewe. And be focused. Ladies, ladies, ladies. Umesikia tuache kukula fare, lakini mimi kama fare nitakula tu. Lakini tukule tukue careful. Ni nani tunakula hiyo fare yake?
Kama unataka mwanaume anaweza anakuja sana, kama the deal is too sweet, think twice.
Ah.
Think twice because saa zile ana invest kwako, lazima akuwe na kitu yenye atagain.
Yeah.
So women, tutafute tu pesa yetu. Wasichana wadogo, umepelekwa kusoma, please soma. Imagine labda mama yako ama parents wako, ama labda mama yako ni single mother, ameuza mpaka shamba zote akupeleke shule, alafu kitu yenye inakuja ni body yako umeuliwa.
Very painful.
Si unaona ni kama ni painful sana kwa huyo parent?
Ni uchungu.
Very sad, very sad.
Baba yako amestruggle, maybe ameuza ng'ombe, amefanya nini, alafu kitu yenye analetewa
Unaona vile babake anaongea?
Ni body.
ni body.
Ni body.
Eh.
Please to ladies, young ladies wenye wako university, wenye wako college, ni hiyo 19 years, 18 years to 21, 22 to 23. Please tafadhali, tafadhali tu. Wacha kama wachana na kukula do za watu. Kama nditatupeleka tuuliwe, wachana nayo. Kama mtu anakupea, mwambie saa zingine no. Thank you.
Okay, mimi chenye naweza sema kuhusu mapenzi, kwanza asanteni sana kwa kunipatia platform. Mungu awabariki tena iende zaidi.
Amen.
Ya pili, wenye wananitazama kwa saa hii, tafadhali support platform, bado ni mchanga, ushare na ufollow na ucomment pia mahali hujasikia vizuri, tukutane kwa comment. Ya mwisho, Mungu awabariki. Bye.
My people, leo tulikuwa na brother and sister kwa show. I'm happy.
Imagine. What a blessing.
What a blessing. Mi niko poa. Nini, my parting shot ya kwanza ni follow your heart. Kitu yenye roho yako inakuambia we fanya. Fanya tu. Number 2, kuna place nilienda haki na nilikasirika. I don't know maturity inamaanisha nini, but nikihang out na wewe na stima imepotea, stima ikirudi lazima tupige nduru. What do you mean stima inapotea? Stima inapotea inarudi na upigi nduru.
Ati umenyamaza.
Na hii economy umenyamaza tu. For the first 30 seconds lazima tupige nduru. Why stima imerudi? Hii economy hatufai kukua serious. Tusikuwe serious my people.
Sasa ulipiga nduru ukaambiwa wewe si mature.
People were like, yo, mbona unajifanyaje kama mtoto?
Na wewe imagine unamaliza show lakini wacha nikuulize.
Hey!
Mumeenda ku hang out. Stima ikapotea kama mmenyamaza. Ikirudi inarudi kama inapata kama uko katikati ya nduru ama
Mbona ninyamaze? Si unasema yo stima imerudi. Hii economy ya Ruto hatufai kuwa serious.
Lakini I think inategemea una hang out na kina nani.
Na ni wapi?
Yeah, na ni wapi.
Environment.
Usienda Karen,
Sasa hii environment ya Kayole, ukibeba hii environment upeleke Karen,
utapiga nduru tu.
Tulikuwa Hash Grill hapo, tulikuwa hapo Kilimani Hash Grill.
upige nduru.
Sasa huku utapigaje
But
Unapiga nduru.
nduru?
maturity ya
Unatuangusha watu wa ghetto, unatuangusha.
Unapigaje nduru shwali?
Unapigaje nduru? Ati
Ulibeba geto ukapeleka Kilimani.
Kwani mnaniruka kwa show?
Saa ingine, usifunge.
Acha nifunge show. Mnaniruka kwa show yangu.
Usifunge.
Ah, hii lazima ieleweke.
Saa ingine ulisema maturity, si ndio? Saa ingine kuna vitu zingine tuna learn pole pole. Ukichukua life ya Kayole, ukienda Runda, zingine unajifanyanga unajua yani unanyamazanga tu.
Sasa kimbi kimbi stima ipotee irudi na nikose kupiga kelele.
Upige kelele, ni generator ama ni stima?
Ni stima, like nikasema yo stima imerudi, watu wakaniangalia wakasema we uko
Sasa we unasema hivyo Kilimani.
So sorini ndugu zangu, tafadhali kama unatoka hii area yetu, tafadhali behave.
Behave.
but watu mnisamehe watu wa Hash Grill, but kuanzia sasa nitakuwa mature.
Tafadhali behave. Lakini behave.
Hiyo si maturity, hiyo ni ughetto. Hiyo ni nothing,
Val, unanitusi kwa show yako.
Sijaongea.
hiyo ni nothing to do with
Val una
Pole dada yangu, sorry.
maturity.
Hey my people, have a nice time.
Ah, ah,
Bye.
Nawapenda sana.
ngoja before tumalize show. August bado tunawakumbusha kuna Advocate for Boy Child na itakuwa Kayole Social Hall pale kwa Dio.
Yeah.
If you are a man, you are a boy, please tunaanza kutoka 15 years and above.
Kimbi kimbi muende mkuwe empowered. Yeah.
Tafadhali usikose kukuja. You always mnasema wanaume wameachwa. This time round hatutaki kuwawacha. Alafu kitu ingine, hey, on Sunday nilifeel vizuri by the way. Our second lady alituhost pale Karen, Office of the Deputy of President.
Yeah.
She's a nice Office of the Deputy President.
Office of the Deputy President. President, sio the Deputy of President.
Ah, the deputy kwenda huko unanichanganya.
Tangi imelala.
Office of the Deputy President. Second lady alitu host like women. Ilikuwa ni Mother's Day, but tuli have fun kabisa and